Habari ya muda huu, hili ni somo la kwanza katika program maalum kabisa ya kumsaidia yule asiyejua kusoma Kiswahili ajue kusoma Kiswahili kabla hajaendelea na kujifunza Kiingereza. Na nimefanya hivi kwa sababu kuna watu kadhaa walinitafuta WhatsApp na kuniambia kwamba tunatamani kujifunza Kiingereza. Kila mmoja akinitafuta kwa wakati wake, ila nawajumuisha wote kana kwamba walinitafuta kwa pamoja, kwa sababu wote kauli yao ilikuwa ni hiyo kwamba wanatamani kujifunza Kiingereza lakini hata Kiswahili chenyewe tu hawajui kusoma wala kukiandika. Na nimefanya hivi kwa sababu hawa ni wazungumzaji wa Kiswahili, maanake lugha yao ya kwanza kabisa ni Kiswahili. Kwa hiyo nimeona hata kama wanaweza kujifunza, kwa sababu inawezekana mtu kujifunza Kiingereza moja kwa moja hata kama hajui Kiswahili, lakini kwa sababu Kiswahili ndio lugha yao ya kwanza, ndio lugha mama, nimeona ni vema wasaidike pia kupitia mfululizo huu wa masomo ya kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Nasema kuandika kwa sababu kupitia kile kitakachokuwa kinaonekana hapo atafanya mazoezi muhusika, atafanya mazoezi yeye mwenyewe ya kuweza kuiona ile herufi ilivyo na kujaribu kuandika. Lakini kitu cha kwanza kabisa cha msingi ni kujua kusoma. Kwa hiyo haya masomo yanalenga kumsaidia asiyejua kusoma Kiswahili ajifunze hatua kwa hatua, kuanzia hatua ya chini kabisa ya herufi zile za chini kabisa ambazo ni herufi A. Kwa hapo tunaanza hapa na zile herufi tano za mwanzo kabisa, A, E, I, O, U. Hili ndio somo la kwanza. Alafu kuanzia hapa tutaendelea sasa na mengine. Na kwa upande wa kusoma Kiswahili ni rahisi sana kwa sababu lugha nyingine zinakuwa zinapishana. Labda unaweza kukuta hii A ikisomwa kwenye neno hili ikiungana na neno lingine, labda katika kwa mfano kwenye Kiingereza labda utakuta A unaisoma hapa A, pengine utaisoma A, ikiungana na herufi nyingine itabadilika matamshi. Lakini uzuri wa Kiswahili ni kwamba kama ni A itabaki hivyo hivyo A, haijalishi umekuta kwenye neno gani. Kama ni A itakuwa ni hiyo hiyo A. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa makini akafuatilia masomo yote ndani ya muda mfupi sana, hilo tatizo la kutojua kusoma Kiswahili litakuwa limeondoka. Na hasa kwa mtu mzima ni rahisi sana, unajifunza ndani ya muda mfupi na unakuwa umejua kusoma. Labda kwenye kuandika inaweza kukupa changamoto kidogo, kwa sababu sitakuwa na namna ya kukusaidia kufanya mazoezi ya kuandika, ila angalau ujue tu hata kusoma Kiswahili. Ukishajua kusoma Kiswahili utaanzia hapo kuendelea mbele, na unaweza ukapata msaada labda kwa mtu mwingine akakusaidia kujua kuandika, ama utajibidisha mwenyewe kufuatisha zile herufi zinavyoandikwa hapa, ujaribu kuandika andika mwenyewe. Ukiwa umeshajua namna ya kuzisoma, baada ya muda utajikuta tayari unaweza kusoma na kuandika. Kwa hiyo kama ambavyo tayari nimesema, herufi zetu tulizo nazo hapa ni A, E, I, O, U. Sasa tuanze na herufi ya kwanza kabisa ambayo ni A. Hiyo herufi unayoiona hapo, hiyo ndio inaitwa A. A, A, A. Kwa mfano unapoambiwa neno ada, ile A unayosikia kwenye ada ndio hii hapa A. A. Herufi inayofuata ni E. E. Kwa mfano unaposikia neno embe, ile E unayosikia kwenye embe ndio hii hapo E. E. Herufi inayofuata ni E. E. Unaiandika hivyo na unaweka kadoti juu. Hiyo ni E. Kama vile kwenye igizo, unaposikia igizo, E ndiyo hiyo hapo. Na hizi ni herufi ndogo. Kwa baadaye tutaona herufi ndogo na kubwa, lakini hapa tumeanza na herufi ndogo kwa sababu kwa asilimia kubwa watu wanapoandika watatumia herufi ndogo. Ila na herufi kubwa tutaziona pia kwamba hizi zinaandikwaje katika herufi ndogo na herufi kubwa, lakini hapa tumeanza na herufi ndogo. Kwa hiyo ni E. Kama unavyosikia igizo, ile E ya kwenye igizo ndio hiyo hapo E. Herufi hiyo inayofuata hiyo ni O. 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 Kama vile neno oga linavyosikika, O inayosikika kwenye oga ndio hiyo hapo O. O. Herufi ya mwisho hapo ni U. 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 Kama vile unga, unga, ile U unayosikia kwenye unga ndio hiyo hapo. Kwa hiyo tuzirudie herufi zetu hizo. Tuna A, E, I, O, U. Kwa mara nyingine A, E, I, O, U. Sasa tuzibadilishe mpangilio, alafu upime ni kwa kiasi gani unaweza ukazitambua ama ukazitofautisha, kwa sababu tumeanza na ile A, E, I, O, U. Naamini umeshawahi kuisikia hata labda ikiimbwa katika nyimbo A, E, I, O, U. Sasa tuzibadilishe mpangilio, tutaanzia mwisho kwenda mwanzo. Tunaanza na U, U, U. Tunafuatia O, O.
Inafuata E, E, inafuata E, E, inafuata A, A. Tuanze tena mwisho. U, O, I, E, A. Kuanzia mwanzo kwenda mwisho. A, E, I, O, U. Kuanzia mwisho kwenda mwanzo. U, O, I, E, A. Tuanzie hapo katikati kwenda mwisho, alafu tutamalizia na mwanzo. I, O, U, A, E, I, O, U, A, E. Tuanzie katikati kurudi mwanzo, alafu tutamalizia na hizo za mwisho. I, E, A, O, U, I, E, A, O, U. Kwa hizo ndizo herufi ambazo tunaanza nazo katika hii hatua ya kwanza kabisa ya chini kabisa kwa mtu asiyejua chochote kuhusiana na kusoma Kiswahili. Kwa hii ndio hatua ya kwanza kabisa. Ninaamini kwa wewe ambaye ndio unaanza kabisa mwanzo, utakuwa tayari umeshaanza kupata mwanga wa zile herufi ambazo umekuwa ukizisikia zikitajwa kwenye Kiswahili, lakini hata haujui inaandikwaje. Kwa hiyo herufi zenyewe ni hizo ambazo zinatokea kwenye maneno mengi sana. Kwa ukisikia anga kuna a. Ukisikia umbo kuna u na kuna o. Ukisikia andika kuna a na i. Ukisikia maendeleo kuna a, kuna e na kuna o. Kwa hizo a, e, i, o, u utakutana nazo sana kwenye maneno. Kwa ni hatua ambayo ni ya msingi sana. Ukizimudu hizo zitakusaidia sasa kuanzia hapo kwenda kwenye maneno mengine. Hutapata changamoto sana kujua a, e, i, o, u. A, E, I, O, U. Na ujue kabisa hii ndio A, hii ndio E, hii ndio I, hii ndio O, hii ndio. Usidharau kwamba ni herufi ndogo au ni herufi chache ama ni herufi za chini sana. Shika kila moja na kuwa na uhakika kabisa hii ndio A, hii ndio E, hii ndio I, hii ndio O, hii ndio U. Yaani usiweze kuzichanganya kwa namna yoyote kwamba ikiandikwa O unajua hii ndio O, haifanani na herufi nyingine. Hii ndio A, haiko sawa na herufi nyingine. Tunapotokea hapa kwenda kwenye hatua ya pili, hautapata changamoto kubwa kuielewa ile hatua ya pili. Kwa kuwa lengo la masomo haya ni kwa watu wazima, ni kuwafundisha watu wazima, hatutaenda na hatua za kitoto mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuna wakati tutakuwa tunavuka kama hatua fulani ili kwenda kwa kasi kidogo, kwa sababu lengo hasa hapa katika channel hii ni mtu kujifunza Kiingereza. Ila sasa imebidi niweke na haya masomo ya kujifunza Kiswahili ili kumsaidia yule asiyejua chochote kabisa kuhusiana na kusoma na kuandika, angalau apate msingi na atiwe moyo wa kuweza kuendelea kujifunza Kiingereza, kwa sababu na uhakika hata kama atajua Kiingereza, ikiwa lugha yake mama ni Kiswahili, watu wanaowasiliana nao sana wanatumia Kiswahili, bado atakuwa ana changamoto katika kuwasiliana na wale watu ambao huwasiliana nao sana kila siku. Unaweza ukajua kabisa vizuri Kiingereza, lakini kama watu wako wengi unawasiliana nao ni watu wanaotumia Kiswahili, ni changamoto kama Kiswahili chenyewe utakuwa ukijui. Kwa hiyo ndio maana nimelazimika kuweka masomo haya ambayo yanakusaidia kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza izingatie sana, ili kutokea hapa uweze kwenda mbele vizuri katika hatua zinazofuata, kuanzia ile hatua ya pili baada ya hii. Hii ni hatua ya kwanza kabisa, itakuja hatua ya pili na nyingine zitakazoweza kuendelea mbele. Ikiwa kuna mtu unamfahamu ambaye anahitaji kupata masomo haya, basi utashare na mtu husika, ama unaweza ukashare hata sehemu yoyote ile, ili kama kuna mtu katika hilo kundi, ama kuna mtu mahali hapo ulipo share, ama kuna mtu ana ndugu, ana rafiki, ana jamaa ambaye anajua anaweza kasaidika kupitia programu hii, basi pale utakapokuwa umeshare, yule mhusika atachukua na atashare na yule mwingine ambaye ni mhitaji wa huduma kama hiyo. Wakati mwingine unaweza usimjue mtu asiyejua kusoma na kuandika, kwa sababu kwa jinsi ambavyo atakuwa anaona haya au anapata aibu kutojulikana, atajificha ficha sana, huwezi kumjua. Wakati mwingine anaweza atakaigiza kama anajua kusoma na kuandika, lakini kumbe hajui. Kwa hiyo kama una uwezo wa kushare sehemu, share ili walengwa waweze kufikiwa na hii huduma ambayo imeanza hapa, au na haya masomo ambayo yameanza hapa, kwa sababu ni ngumu wakati mwingine kumjua mhusika asiyejua kusoma na kuandika. Lakini kwa kushare yeye mwenyewe kwa siri, kama ambavyo amekuwa akijificha kutojua kusoma na kuandika, hata atajifunza hivyo hivyo kwa siri, kwa sababu ni mtandaoni, atakuwa peke yake, labda na simu yake ama na laptop yake, vyovyote vile, au kwa njia yote ile ambayo itamwezesha kuingia mtandaoni na kujifunza, basi itamsaidia aweze kujifunza.